Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango wakati akifungua kikao kazi cha tano cha Mamlaka ya Serikali Mtandao kinachofanyika jijini Arusha na kueleza kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika kuwajengea uwezo wazawa ili waweze kubuni mifumo bora zaidi na kuweza kukabiliana na uhalifu wa kimtandao.
Sasa nataka nisisitize mambo mawili. La kwanza, ile mikoa ambayo Mheshimiwa Waziri ameminya kidogo hakutaka kuwasema, basi na mimi kwa heshima hiyo sitawasema, lakini waingie e-office itakapofika tarehe 30 Juni mwaka huu bila kukosa. Lakini pia nimefurahishwa na jitihada za eGA kupitia kituo chake cha utafiti, ubunifu na uendelezaji wa serikali mtandao, ikiwa ni pamoja na ushirikiano mlio nao na vyuo vikuu nchini katika kuhakikisha tunafikia malengo ya serikali mtandao. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwekeza katika kuwajengea uwezo wataalamu wa TEHAMA na kada nyingine.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, John Simbachawene amesema kuwa serikali mtandao imerahisisha sana utoaji wa huduma kwa wananchi na kupunguza muda na gharama za kuwasilisha taarifa sehemu husika.
Ni mekanizmu ya kupeleka huduma kwa wananchi kwa urahisi, ili wananchi wapate huduma stahiki kwa haraka, bila rushwa, huduma za kiwango. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alielekeza kwamba mifumo ya TEHAMA iunganishwe na kusomana. Mamlaka imetekeleza maelekezo haya kwa kujenga mfumo wa Government Enterprise Service Bus ambao unawezesha mifumo ya TEHAMA serikalini kuunganishwa, kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Na kwa sasa mifumo 218 kutoka taasisi 181 imeunganishwa na inabadilishana taarifa, ikiwemo zile taasisi za msingi kama ambavyo kwenye maonesho pale tumekuonesha.
Awali akitoa maelezo mafupi kuhusu kikao kazi hicho, mkurugenzi wa Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Engineer Benedict Ndomba ametaja mafanikio yaliyopatikana kupitia mfumo huo, huku mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akisema kuwa eGA imezisaidia halmashauri katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali.
Tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Serikali Mtandao, mafanikio mbalimbali yamepatikana ikiwa ni pamoja na ujenzi na matumizi ya rasilimali shirikishi za TEHAMA, ikiwemo mfumo wa barua pepe serikalini unaotumiwa na taasisi zaidi ya 770, mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi unatumiwa na taasisi zaidi ya 420, mfumo wa ofisi mtandao unatumiwa na taasisi zaidi ya 340, mfumo wa kusimamia rasilimali za taasisi ERMS unatumiwa na taasisi zaidi ya 80.
Mojawapo, tunaungana nanyi katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Serikali tunapokusanya mapato kupitia mifumo mnayoitengeneza, mapato yanakuwa salama zaidi, yanakusanywa kwa wakati, yanaondoa mianya ya rushwa, na mwisho wa siku malengo yaliyokusudiwa ya kuwahudumia wananchi yanatimia kwa wakati.
Kikao kazi hicho kitafanyika kwa siku 3 ambapo wajumbe zaidi ya 1000 wameshiriki.